Bwana, leo ni siku ambayo Wakristo wote duniani wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo alimaarufu kama Christmas, au sio?
Yes, Christmas au Noel ni siku ambayo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo ambaye alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Kwa ni siku ambayo inaadhimishwa na Wakristo wote duniani kusherehekea uzao wa Bwana Yesu Mwokozi.
Naam, sasa tumeweza kuona mastaa mbalimbali ambao wameweza kutumia kurasa zao za Instagram kuposti picha mbalimbali. Tumemwona Zarina Hassan muonekano wake wa leo, tumemwona Tanasha Donna muonekano wake wa leo. At the same time tumemwona Hamisa Mobetto muonekano wake wa leo. Of course wamependeza, naonekana kabisa kwamba wote kwa pamoja wamepokea vizuri sana hii siku pendwa ya leo. Sasa stori kubwa ni kwamba kwa sasa hivi kule kwenye mtandao wa Instagram kitu ambacho kinazungumziwa sana ni kuhusiana na ile na story ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna kuhusiana na ile clip ambayo ameweza kuiposti kwenye Insta story yake ambayo inaonesha dina, unajua wanapata chakula cha jioni akiwa yeye pamoja na familia yake kwa ujumla. Hebu tuitazame hiyo clip alafu tuje tuangalie kwamba ni nini ambacho kimeweza kuzua gumzo.
I'm just kidding. I'm just kidding. She got nice long hair, by the way. And who's this? And who's that? Oh my god. Like, oh my god. Hey, I'm talking. Hello. Hi, Melissa. Brat Jacuzzi. And his beautiful girl. And this Wendy with this thing of kitambaa on her head. Hello, Grandpa.
Hi.
Hi.
Hey.
Where's your walking stick today?
Left in the car.
In the car?
Yeah, my grandson is here.
He's here crying. Baby, what's wrong, Baba? Hi, Auntie Winnie. Where's the rest of the food? It's coming?
Take pictures first so that we can eat. Those are taking pictures. Hurry up.
Sasa hiyo ni clip ambayo Tanasha Donna kaweza kuiposti kwenye Insta story yake, na of course chakula ni kizuri bwana, au sio?
Yeah, of course ni chakula ambacho nadhani kila mtu angetamani kukipata katika siku hii maalum ambayo siku ni muhimu sana, lakini si wote wameweza kufanikiwa kupata chakula hicho, maana ni chakula cha kipekee kabisa ukiwa ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa thamani kubwa sana.
Naam, na Tanasha Donna ameamua kuposti hicho kitu kwenye Insta story yake na watu wakaja wakasema kwamba hii ni kama vile anawatishia upande wa pili. Unajua kwa sasa hivi story kubwa ni kwamba watu wanajaribu kuwalinganisha hawa watu wawili kati ya Tanasha Donna pamoja na Zarina Hassan.
Naam, maana kama utakumbuka kwamba jana Zari the Boss Lady aliposti picha ikionyesha maandalizi, kwa maana ya kwamba alikuwa mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan wakiandaa maandalizi kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo wengi walitegemea kwamba siku ya leo atakuja kutuonyesha mwendelezo sasa kwamba okay, kama jana waliandaa leo itakuwa vipi, lakini watu wengi wamekaa kufuatilia mtandaoni kuangalia page yake ya Instagram pamoja pia na Insta story yake hakupost chochote, lakini upande wa Tanasha ameamua kuonyesha wazi kwamba wewe juzi ulikuwa jana uliandaa, sasa mimi nakuonyesha sasa kwamba sikuoneshi maandalizi na kuonyesha uhalisia. Ndio kama chakula ambacho umekiona vile jinsi ambavyo amealika na familia kwamba ana uwezo wa kujilisha yeye kama yeye, lakini pia ana uwezo wa kulisha mpaka watu wa nje kama na familia yake, ndio maana akawalia kupata chakula cha usiku kwa pamoja.
Naam, na by the way kama tunavyojua kwamba leo Tanasha Donna atakuwa na show pale Nairobi ambapo atakuwa anapigia kwenye ukumbi mmoja hivi maarufu sana huko Nairobi ambapo unaitwa Melanin Club. Sasa hii story watu wengi sana wameweza kuizungumzia kwamba design kama Zarina Hassan leo kapata chakula cha kawaida, kwamba yeye mpaka kaona aibu kwamba asiposti kichochote kwenye Insta story yake. Unajua Zarina Hassan ni mtu fulani hivi wa show off, unajua.
Ya, mara nyingi sana watu wamekuwa wakinukuliwa hivyo kwamba anapenda sana kufanya show off. Kile anachokifanya ambacho kinaonekana kinaweza kuattract mashabiki kupitia mitandao ya kijamii, mara nyingi huwa anakifanya, lakini kwa leo hali imekuwa tofauti, wakishindwa kuelewa kama picha iliyoposti ni moja tu ambayo imeonyesha kwamba tayari ametoa kanisani na anashukuru kwamba ametoa kanisani. Kwa wengi wategemea kwamba ataendelea kuposti kile ambacho kitaendelea kufuata baada ya yeye kuwa ametoa kanisani.
Kwa hiyo inavyoonekana kabisa kwamba Zarina Hassan leo chakula alichokipata ni cha kawaida.
Ya, pengine mashabiki wengi wanasema hivyo.
Kwa sababu watu wamekaa kwenye page mtandaoni wakisubiria kuona kwamba nini atapost, lakini mpaka dakika unavyozungumza na wewe muda huu hajapost chochote kuhusiana na sherehe yake ya leo. Kwa hiyo wanadhani pengine mambo yameenda tofauti na ambavyo alitarajia yeye kama yeye binafsi.
Na by the way, kama tunavyokumbuka kwamba Zarina Hassan unajua alishawahi kutustua kwamba yeye bwana hakutegemea kama hii Christmas atailia pale South Africa, ila ni sababu tu ya matatizo madogo madogo ambayo yalitokea, pasipoti ya mtoto wake haikuweza kutoka kwa wakati kweli, ambapo alikuwa na safari ya kuelekea Uganda kwao. Sasa kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema maybe hii ndio inaweza ikawa sababu kwamba anaona tu ni kawaida, yani unajua.
Ya, mara nyingi pia inaweza kuwa ni sababu, na mimi pia naamini ndio sababu kubwa, kwa sababu raha ya kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi ni sikukuu ambayo lazima uwe karibu na familia yako, usherehekee pamoja wewe na ndugu zako.
Naam.
Na ndio maana kama utaona wenzetu na maisha watani wenzetu Wachaga, sikukuu kama hii wanasafiri kutoka mikoa na rudi Moshi kwenda kusherehekea nyumbani na familia zao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo Zari the Boss Lady alichokuwa anakitaka yeye ni kurudi nyumbani kwao Uganda ili aweze kusherehekea na ndugu zake, maana kama utakumbuka kwamba familia iliyotoka Zari, familia, ndugu zake, rafiki zake, jamaa zake wengi wapo Uganda.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa hiyo alitegemea kwamba kama angeweza kusafiri kutoka South Africa na kaenda Uganda kusherehekea sikukuu hii, ingekuwa na faraja kubwa sana kwa kulinganisha jinsi ambavyo yupo sasa hivi South Africa. Na hali hiyo pia umeiona hata kwa Tanasha Donna, ndio maana umeona chakula cha na kipande cha usiku amealika familia yake mezani, maana raha ya sikukuu hii ni kuia na familia yako.
Kweli.
Kwa hiyo pengine swala yeye kutokuwa karibu na familia yake kipindi hiki ndio imesababisha hata asione umuhimu wa kuposti kile alichokifanya kwa siku ya leo mtandaoni, ili watu wengine waweze kuona nini kafanya.
Kwa hiyo kwa namna hiyo maanake tunasema kwamba Zarina Hassan leo design kama tukala chakula cha kawaida, unaona?
Yes, of course, maana ilikuwa out of mood, yani kwa sababu kama unaona kwamba umezoea kila siku, maana kwa maisha kama Zari the Boss Lady, yani kama kuna chakula ambacho hajawahi kukila au amezoea kukila kipindi cha sikukuu peke yake, tofauti na maisha kama ya kwetu hapa kwamba unatarajia kuna chakula special ambacho kipo kula kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo tofauti yake ambayo itegemea ku experience kipindi hiki ni kwamba chakula kile unakila na nani, kwa maana ya kwamba unakaa meza moja na watu ambao hukuzoea kuwa nao.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini kwa siku kama ya leo, maana kama yupo South Africa nyumbani kwake pale yupo na familia yake, kwa maana watoto wake watano pale na yeye kama mama. Kwa hiyo chakula ambacho atakachokula ni chakula cha kawaida kama alichozoea kukila siku zote, maana ni mtu ambaye ana uwezo wa kuafford kula chakula chochote wakati wowote. Kwa hiyo pengine ndio maana ameona hana haja ya kuposti, maana ni vitu vya kawaida sana kwa maisha yake binafsi.
Naam. Of course ni mambo ambayo kila mmoja ameonekana kuzungumzia sana kule kwenye mtandao wa kijamii, kule kwenye Instagram. Design kama watu wana complain kwamba mbona timu Tanasha leo ndo wanatamba. Unajua hapa Tanzania kuna timu na hizi timu kila mmoja anaonekana kumtetea shabiki wake au kumtetea yule mtu ambaye ni star wake. Kwa hiyo timu Tanasha leo ndo wanaotamba, alafu timu Zari wanasema da design kama Zarina Hassan ikaweza kuwaangusha kwa sababu hajaposti chochote, hajaposti chakula, hajaposti nini. Kwa hiyo hii sikukuu kwake imeenda kawaida, na kitu ambacho watu hawajategemea kwa sababu Zarina Hassan si wa hivyo. Yaani Zarina Hassan kwenye sikukuu kubwa kama hii design kama awe kimya alafu ni Mkristo, inakuwa ni kitu ambacho mashabiki wengi hawakutegemea, kwa sababu unakumbuka kwenye ile sherehe ambapo alikuwa anasherehekea mtoto wake Nila, ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, aliweza kuposti?
Naam, aliposti picha nyingi sana akiwa amevalia mavazi meupe kwa maana ya white party, marafiki aliyokuwa amewaalika, kila kitu.
Naam. Naam. Naam.
Nadhani hiyo siku alichafua mitandao kwa sababu ilionekana kwamba ni sherehe iliyokuwa ya thamani kubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo nadhani ni kawaida yake, kila anachokifanya lazima posti.
Kweli.
Kwa hiyo swala leo kutokuposti, of course, ndio maana imezua taharuki, maana wengi hawakutarajia kama atakaa kimya kwenye siku kubwa kama ya leo.
Naam, sasa ni swala zuri, lakini tuombe tu labda maybe hapo baadaye ataposti, lakini Zarina Hassan kutoposti na kuposti yeye kwake aga ni kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba labda kuna faida kubwa ya kutoposti kuliko angeposti alafu kile chakula wakaanza kukompea watu kwamba nani nani zaidi kati ya Tanasha Donna pamoja na Zarina Hassan. Pia tukumbuke Zarina Hassan aga ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuzungumziwa sawa, lakini hapendi kushindanishwa. Ni jambo zuri, lakini Tanasha Donna leo ana show pale nchini Kenya ambapo tunaweza tukasema kwamba hapa ni kama ile familia sasa inagawana majukumu, au sio?
Yes, nadhani kama nilivyosema awali kwamba unachokifanya sasa ni kugawana majukumu, kwamba sio kutegemea chanzo kimoja tu cha mapato.
Kweli. Kweli.
Nadhani utaona kwamba pamoja na kwamba mume wake kwa maana Diamond Platnumz Platnumz yupo Mbeya leo hii akipiga show na Rayvanny, then wakati huo yeye mwenyewe ana show kwa nchini Kenya. Kwa hiyo ni jambo la busara sana kuona kwamba haijalishi kwamba ni sikukuu ambapo ilikuwa na ulazima wa yeye kuja, lakini ameona kwa sababu tayari ameshaambiwa kwamba atakuwa naye kwenye show ya Kigoma tarehe 20 na tarehe 31. Yes, Kigoma.
Kweli bwana, ndo story ambayo si leo tumeamua kukudondoshea. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini uweze kuongea chochote kwamba wewe unaonaje bwana kuhusiana na haya mambo ambayo leo tumeweza kukuletea hapo. Shusha komenti yako hapo chini na kisha kama wewe ni mgeni basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.